Kijijini kwa babu yangu, nikakuta wamechinja mbuzi. Mtu mmoja akachukua ngozi ya mbuzi, mjomba wangu mmoja, ngozi ya mbuzi akaitengeneza vizuri, akaikata hivi, alafu akatoboa shimo katikati, akaivaa, akasema nimependeza. Babu yangu akamwambia, hiyo ngozi imekutosha kwa sababu mbichi, ikikauka itakaba shingo. Mjomba wangu akasema ngoja nisubiri ikauke nione. Babu akamwambia ikishakauka itakuwa usawa wa shingo, haitatoka. Mjomba wangu akasema nataka nione. Baada ya siku 3 4, ngozi imekauka. Kila inapokauka inaendelea kusogea kuwa ndogo, ile shimo linaendelea kuwa ndogo, linakaba shingo. Akasema naanza kuona yale maneno ya yule mzee kama vile yanatimia hivi. Akajaribu kuvua, kila akijaribu yanasugua shingo yake, kila akijaribu yanasugua shingo yake. Baadaye akawa hoi. Babu akasema tunayo namna ya kukusaidia, leteni mkasi mkubwa. Niseme nisiseme? Leteni mkasi mkubwa tuikate taratibu tuitoe, lakini atakuwa amesikia, maana tulimwambia hakutuelewa. Mkasi ukaletwa, wakaikata ngozi taratibu namna hii, lakini imechubua chubua ngozi yake, imemuumiza shingo yake. Na ule mkasi wakati unakwenda nao ukawa unachubua ngozi yake unakwenda, lakini wakafanikiwa kuikata ngozi na kuitoa shingoni. Ndugu zangu, tumepita majimbo mengi na kata nyingi ambazo watu waliamua kutumia akili ya mjomba wangu, wakaamua kuchonga ngozi na kuzivaa kichwani, wakidhani zitawatosha, wakaamua kuchagua wapinzani. Baada ya muda ngozi zimekauka kama zilivyokauka Nyamagana, kama zilivyokauka Ilemela. Msipate shida, ngozi zimekauka ndio, tunayo namna ya kuikata ngozi na kuitoa shingoni. Na namna hiyo, niseme nisiseme, tarehe 25 mwezi wa 10, kamata mkasi, usijali ulivyoumia, bora usiendelee kuumia, lakini kata ngozi taratibu. Hakikisha ubaki na hiyo ngozi. Ukibaki nayo kifo chako. Okoeni jiji la Mwanza, okoeni Ilemela, okoeni Nyamagana, okoeni majimbo yaliyoko upinzani na kata zake, kwa kuamua kuikata ngozi taratibu, halafu ichukue, nenda kachome moto, chagua C, C. Nataka kumleta katibu mkuu wa chama chetu. Kabla sijamleta ndugu katibu mkuu, tulifiwa CCM, tuliondokewa na Captain John Komba, msanii wa Tanzania One Theatre. Leo ninayo furaha kubwa, pamoja na kumkumbuka kakaangu, lakini leo nataka nimtambulishe kwenu wa Tanzania mtu ambaye atavaa viatu vya Captain John Damiano Komba, na ameshafanya kazi na Tanzania One Theatre, wamekamilisha albamu ya kampeni. Niseme nisiseme? Na wanasema mwaka huu upinzani watasoma namba sana, na tukiongeza spidi hata namba hazitasomeka, itakuwa vumbi tu, alafu tunakwenda Ikulu. Ninataka kumleta kwenu kabla katibu mkuu hajasimama, ndugu Twalibu Neka anayechukua nafasi Viatu vya Captain John Damiano Komba. Atatuletea wimbo maalum wa kupongeza uamuzi wa busara wa kukitoa chama ofisini na kukipeleka kwa wananchi. Baada ya wimbo huo nitamleta Comrade Abdulrahman Kinana kwenye jukwaa. Toti, tafadhali.
Tuwakumbushe wanachama maneno yanayosema Chama chetu Mapinduzi sasa kimeimarika. Hongera kamati kuu kwa kazi mnayofanya. Ama kweli mwenye macho haambiwi tazama. Mmetekeleza yale maazimio ya mkutano mkuu ule wa nane wa kukitoa chama ofisini na kupeleka kwa wananchi, kwani mmefika hadi kwenye mashina kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Mmesimamia serikali yetu kutekeleza ilani ya chama. Hongera, hongera, hongera sana oh. Hongera, hongera, hongera sana eh. Mmehimiza maadili ya chama chetu kwa viongozi na wanachama. Uadilifu ndiyo msingi bora, nidhamu ya chama imeimarika. Twakupongeza Katibu Mkuu Kinana kwa kuchapa kazi bila kuchoka. Uhai wa chama umeimarika, sasa chama chetu ni madhubuti. Chama chetu Mapinduzi sasa kimeimarika. Hongera kamati kuu kwa kazi mnayofanya. Ama kweli mwenye macho haambiwi tazama. Sasa wakulima, wafugaji, wafanya kazi Watanzania wanakiamini chama chao. Kama si wewe Baba Kinana, mafanikio tungepata wapi? Kwenye mashina na matawini, chama chetu huko kingekuwaje? Kama si wewe mwenezi wetu Nape, kwenye kata chama kingekuwaje? Hongera, hongera, Comrade Kinana. Oh baba. Hongera, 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 oh. Makandarasi wale waliogoma kwenda kazini sasa wangerudije? Kama si wewe mwenezi wetu Nape, wakuu.
Wangelipwaje kule wilayani na mikoani, chama chetu leo kingekuwaje kama